Zima la ufundi na uongozi mzima.
Kwanza nipende kuwashukuru mashabiki wenzangu, wanachama, wadau, wapenzi wa Young African kwa jinsi ambavyo tumeweza kwa pamoja kwa kuisupport timu yetu sehemu yote tuliopo, sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali tumeshikamana kwa pamoja. Pia niweze kupongeza nani Azam TV ambao kwa kweli wameweza kutupa nini burudani. Sasa hivi angalia mechi tunaangalia sehemu yoyote, mtu ambaye yuko nyumbani na wengine kwenye video kama hivi, kwa kweli yani ni burudani ambao kwa kweli wametuwezesha sisi wana Yanga na wapenzi wote wa soka kwa Tanzania nzima. Sasa hivi yani mpira tunaangalia live. Niwapongeze waendelee kuboresha pale ambapo wanaweza kuona kwamba hakuna ambako kunaweza kuwa kuna pelea, waweze kuboresha vyombo vyao, tuzidi kupata furaha kwa wapenzi wote wa soka na michezo mingine.
Mimi nikushukuru sana bwana.
Asante sana.
Bwana, pengine natamani kuzungumza na mwananchi mwingine. Ndugu yangu sogea hapa bwana. Kwa nini wananchi wanajificha? Mimi nashindwa kuelewa.
Mimi sijifichi.
Inakuwaje?
Safi.
Kama kawa.
Safi kabisa.
Furaha ipo.
Yaani amani sana.
Kwanza pongezi gani unawapa wachezaji wamepambana dakika 90 za wanaume?
Yaani kwanza nimefurahi sana kwa sababu moja tu. Cha kwanza usajili wa Aziz Ki, ile goli aliyopiga kule kwa kweli ndo mpaka leo tunaona matunda yake. Uongo ukweli?
Goli lipi? Goli lipi unalizungumzia? Mkumbushe mtazamaji wa Supa TV, goli lipi unalolizungumzia la Stefan Aziz?
Goli ambayo Stefan Aziz Ki alifunga nje ya nchi. Kwa Mwarabu kule tulipindua meza ile hatari kiasi kwamba ile meza tuliyopindua mpaka leo inapinduliwa. Haiwezi kakaa vizuri. Piga huwa garagaza.
Bwana, umeliona pila leo limepigwa?
Yaani nimefurahi sana.
Watu wamerudi vyumbani Rivers wakaanza kuchokozana wao kwa wao, wanasema hawaelewi mfumo. Kwa mfumo upi? Unaona kabisa pale watu walichanganyana kwenye vyumba. Wakati taa zimezima, wachezaji wakaenda kugombana na kocha wao. Pila liliwachanganya bwana.
Kwa kweli unavyosema iko sahihi sana. Ila mpira wa Yanga ni mpira ambao iko dam dam. Yaani alafu pia yani nimefurahi. Yaani sina mengi ya kuongea zaidi ya kufurahi. Cha kwanza nimpongeze Mama Samia, ametupa sapoti kubwa sana kama mama ambaye ametuzaa sisi kwa uongozi wake wa kwanza. Tunampa yani katika historia yake ya uongozi Mama Samia tunataka tumpe historia. Yaani na yeye katika kumbukumbu zake aseme nilivyoongozaga nchi ya Tanzania, kuna timu inaitwa Yanga ililetaga kombe nchini kwenye uongozi wangu. Cha pili napongeza sana Azam. Kwa kweli wanatupa burudani, picha iko vizuri, watangazaji wako mahiri, kwa kweli nafurahi sana.
Umemkubali nani katika watangazaji ambao wametangaza michuano ya kimataifa?
Kwa kweli yani wote wamenifurahisha.